Na wanahabari wamekuwa na uhusiano mzuri sana.
Kabisa.
Moja moja inaweza ikatokea kwamba mmoja anaelewani na yule, hiyo ni jambo la kawaida kwenye dunia. Lakini nimesikia baadhi ya mashabiki wakizungumza, wanasema waandishi kwenye mechi ya leo wakitaka kutuhoji, sijui ni kama wamepania kufanya kitu ambacho si kizuri sana. Akasema ngoja Ally aje atueleweshe, ni mpango wa klabu au imekuwaje haswa?
Kwanza si kweli kwamba wamepania kufanya kitu cha tofauti. Ulikuwa ni mkutano wa mashabiki wetu kwenye matawi, wana mfumo wao wa kiuongozi, wakawa wanazungumza kwenye vitu vyao, na yale yalikuwa miongoni mwa maoni ambayo waliyatoa kwenye mkutano. Mimi nitakwambia kitu Pasco. Kama kuna taasisi sasa hivi Tanzania ina mahusiano mazuri na waandishi wa habari, basi Young Africans tupo kwenye tatu bora. Yaani inawezekana tusiwe namba moja, lakini kwenye tatu bora tupo. Tunashirikiana vizuri sana na waandishi wa habari, wanaitikia vyema kwenye matukio yetu, tukiwaalika tunawapa ushirikiano wa kiasi kikubwa sana kwenye kila event ambayo wanakuja. Tukiwaalika pale makao makuu ya klabu wanakuja, Salamanda kule wanakuja, tukiwa na charity wanakuja, na tunawapa ushirikiano. Nikija swala la mechi, tunatoa, sidhani kama kuna timu inatoa vitambulisho kwa idadi kubwa kama Young Africans kwenye mechi zetu. Tunatoa idadi kubwa sana ya vitambulisho vya waandishi kwa sababu tunajua nguvu ya mwandishi akija kukava tukio la mechi yetu. Lakini pia kama unafuatilia, sisi ndo tunaongoza kutoa pia gate pass. Unajua gate pass imekuwa kama issue fulani ngumu kuipata sasa hivi kwenye mechi. Lakini waandishi sasa hivi ninajitahidi kuhakikisha kila chombo angalau kinapata gate pass moja, kwa sababu hai make sense mwandishi anakuja na vifaa vina thamani zaidi ya milioni 50 alafu unamnyima gate pass. Ina maana unahatarisha pia usalama wa vifaa vya kufanyia kazi. Kwa hiyo tunatoa gate pass kwa waandishi, tunashirikiana pia na wenzetu wa TFF kwenye baadhi ya mechi za kimataifa, tunatoa sana gate pass, wanakuja kwa wingi. Lakini lazima tukumbuke, mlikuwa mnajadili hapa issue ya waandishi kwenye kukava matukio makubwa kama haya ya World Cup. Waandishi wa habari kwenye viwanja vyote vilivyoendelea duniani tunapata access ya kukaa eneo ambalo ni expensive zaidi kwenye kulipiwa. Sasa VVIP pale watu wanaalikwa, lakini VIPA ambako waandishi wanakaa ndio expensive zaidi, yani tiketi yake ndio ghali zaidi, lakini waandishi huwa wana accommodate kukaa pale. Sasa changamoto inakuja wapi? Kiutaratibu hapa tuko na wahariri, tupo na nyinyi waandishi waandamizi, tutasaidiana kuliweka sawa hili jambo. Tukija kwenye mechi, kitu cha kwanza ambacho club tunakuofa ni kukupa hiyo tiketi, utakaa eneo salama kufanya kazi yako kwa ajili ya kufuatilia dakika 90. Dakika 90 zikiisha, unapata access ya